Serikali yako, wananchi hao unaona hapa, mimi nataka kusema Happy New Year. Happy New Year. Mabishop na kanisa, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Your Excellency, ningependa kukushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kusalamia mkono ya rais. Sisi wakati wa Moi, ukimsalamia Moi huwezi osha mikono yako siku mbili. Najua hata siku ya leo kuna wananchi ambao wameshika mkono yako na wanatamani kutembea na baraka ya rais nyumbani. Ikiwezekana rais, ni ile hakuna muda, hao watu wote, kila mtu anahitaji kushika tu mkono yako, kama vile mama alimwambia Yesu, wacha tu nishike nguo, nikishika nguo yake nitapona. That kind of craving is here, Your Excellency. Ya pili ni kukushukuru because this is the second year tulikuwa pale Tot tukianza mwaka last year. This is another year tumeanza mwaka na wewe, na tulipokuwa Tot we were lamenting. Tuko hapa tunashukuru kwa sababu ya amani ambayo imepatikana eneo hili. Your Excellency, thank you so much. Na nashukuru wewe na Mheshimiwa Murkomen. Murkomen ni mtoto wa hapa. Tukiwa na jambo lolote, tukimwandikia message, tukienda kwa ofisi yake kwa kila wakati, hata kama saa 8 ya usiku, he will respond to us, and I say he was the right person ya kusolve mambo ya Kerio hapa, Your Excellency. Mheshimiwa, mimi nimetumwa na wananchi. Ya mwisho, Your Excellency, nataka useme neno moja. Ariko amesema neno hapa. Tulipokuwa pale Tot, we made an affirmative action kwa hii eneo, but there is a reason why this section kutoka Pokot North, Turkana South, Loima na pande hiyo ilisahaulika. Waziri Murkomen, we forgot that region. Na siku ya leo ni tarehe 4 mwezi wa kwanza 2026. Tarehe 4 mwezi wa 12 2025. Kuna kijana aliuawa saa 9, 1 month from now, hapa Lonyangalem, kijana anaitwa Siwa. And for the last 3 months tumekuwa na around 18 deaths kwa hiyo eneo. Kwa hivyo Ariko anaposema muingilie kati, najua huku kuna amani and we thank God for that peace. We will need next year when we meet tukue kwamba affirmative action ya Pokot North na Turkana South na Loima ikuwe imesolviwa pia, Your Excellency. And I remember what was done tukikuwa pale. Walimu walipatiwa kwa Marakwet, wakapatiwa Tiaty, wakapatia Baringo. Mimi na Ariko pande hii na Protas tulikosa. I think ile vitu ilifanywa huku leo, ikiwezekana sisi pia tufanyiwe ili next year tukuwe na amani pande hiyo. Sema neno, Your Excellency. Mimi nafikiria wewe ni prophet. Ulisema BBI itakufa, ikakufa. Ulisema utakuwa rais, watu wakuamini, ikakuwa. Ukasema utajenga nyumba 250,000, hata wale walipinga wanaanza kununua nyumba. Your Excellency, najua ukisema kitu hapa hapa itatendeka. Then Your Excellency, hao watu wote, West Pokot leaders wote ni wa two terms. Wote, hata kama tuna yetu ya nyumba, sisi ni wa watu ni wa yeye na wajara kega two term kasuwa rais, two term, two term, two term. Tuna hakika, Your Excellency, we have seen development hatujawahi ona. Kama sio development yako, singeona barabara inaenda Alale mpaka na Uyapong. Kama sio wewe, singeona barabara ambayo inatoka Ngatut ikipanda kwenda Kasei. Kama sio wewe, Your Excellency, hata barabara ambayo tunaomba kutoka Kacheliba kwenda Kanyeru haingewezekana. Your Excellency, with that nataka nikushukuru because you have done it. Mambo ambayo sasa itafuatilia ni mambo ya mining, because it touches Lochakapong, it touches Mheshimiwa Moroto, it touches me. Kuna watu wameingia huku na ndio Kenya ikuje kuwa Singapore. I think gold ya Kenya haiko Kakamega, haiko Migori, gold ya Kenya iko hapa hapa Kapenguria, Kacheliba. We can get to transform this country if you organize miners ambao wamekuja eneo hili. Kuna wale ambao wamekuja kwa heshima. Hata Moroto ameita moja anaitwa Salah na wengine, But others wanakuja na ukora, Your Excellency. Please, hii ndio itakuja kuleta shida zingine ambazo zitokee katika eneo hili. Watu hawang'ang'ani ng'ombe tena, watu wanang'ang'ana ardhi. And it is important, Mheshimiwa, ingilia kati ili hata nchi iende mbele. Kuomba watu ya Kacheliba, tunaomba sub county mbili, sub county ya Kapaka. Kacheliba is the largest constituency in West Pokot, a half of West Pokot. 9,600 is the entire West Pokot. 4,100 is Kacheliba alone, the driest. Tunaomba sub county ya Kapaka. Na tunaombea pia Riwo ambaye ni neighbor ipate sub county. Tunaomba pia, Your Excellency, tulipokuja State House tuliitwa kama minorities, tukasemekana sisi ndio wale tuko kwa others. Mimi naomba kama inawezekana utupatie Pokot code katika nchi hii ya Kenya. Tunaomba, Your Excellency, that you think about ours, mambo ya employment. Na yangu nimeomba ili tufanyiwe affirmative kama kule kwingine. Alafu tuna wazee wetu ambao pia wamekaa eneo hili. Mheshimiwa Poghisio yuko hapa, was our minister for a long period of time. Na sasa naona amesongelea kusupport hii serikali na kuinua mikono ya two term. Ikiwezekana, Your Excellency, elders kama wao ambao wamekuwa katika siasa hii na bado wanatupatia mfumo mto, wapatie kitu. Alafu mass registration ya mwisho hii ni ya mwisho. Mass registration. Hapa West Pokot pamoja na Baringo tuko na over 500,000 voters. But wengi, wengi sana hawana kadi na wanakupenda wewe. Wanasema tutapiga bunduki na hawana bunduki. We ask kindly, Your Excellency.